Ni mwaliko ambao nimeupokea wa kutoka kwenu kama Mandela Peace Center, lakini pia kwa ajili ya ile tuzo, lakini pia kwa kutokana na Mheshimiwa Rais, kutokana na masuala ya amani. Kwa hiyo nimesikia ni heshima kubwa, na kama mtumishi wa Mungu na kama mtu anayependa amani, anayependa maendeleo, naona ni jambo zuri kuja kuwapongeza kwa kazi nzuri mnayofanya, na hasa kuinua vijana ambao hawana ajira, vijana ambao wana shida kidogo kimaisha, na wanafunzi mashuleni na hivi ambao wanapata changamoto za kimaisha. Kwa hiyo kwa kweli nimejisikia kupata fursa hii nzuri, muhimu, adhimu kabisa, na ndio maana niko hapa na ujumbe wangu wote hapa. Pia kuna kutembelea hospitali, mradi wa hospitali na pia mradi wa watoto yatima, lakini pia kuna miradi ya kuweka jiwe la msingi, kitu kama hivyo, kufungua jiwe la msingi kama hivyo, na pamoja na kupokea tuzo, vyote hivyo kwa pamoja, lakini pia kuleta neno la Mungu ambalo nitatamka maneno makubwa ya kinabii kwa ajili ya kuproclaim peace over this country. Hilo ni jambo la baraka sana, jambo zuri sana, hata sisi tunalihitaji. Pasipo amani hakuna kinachoweza kufanyika. Amani ndio kila kitu. Pasipo amani huwezi kujenga uchumi, pasipo amani huwezi kujenga mashule, huwezi kujenga infrastructures kama umeme, maji, mabarabara, mahospitali, vitu kama hivyo huwezi kujenga mashule, huwezi kujenga vituo vya afya, huwezi kujenga ma airport kama haya. Yaani amani ni kila kitu. Ukiwa na amani, watu wakalipokea hilo jambo mioyoni mwao kabisa kwamba tunataka peace, tunataka amani, basi maendeleo yote yatakuja. Na hilo ndio jambo la baraka ambalo nimekuja kuwa kama sehemu ya baraka kwenu katika kutamka na kuchochea ile amani. Pamoja kwa pamoja tutashinda.